Karibu Tabora, karibu Toronto.
Utafiti unaonyesha hivi, wakina baba wengi tukisha staafu, tukifika maisha ya kustaafu, kwa sababu watoto wanakuwa washaondoka, wamekuwa, tunabakia na wake zetu. Tunapobaki wawili baada ya kustaafu, kina baba wengi tunakufa mapema kabla ya wakina mama. Wewe utafiti ulio rasmi, sio unafahamu au mfahamu? Na kwa nini tunakufa mapema? Na nitakwambia na connection yake katika malezi. Wengi wanasema tunakufa mapema kwa sababu ya maisha ya upweke. Ukishakuwa umestaafu, watoto hawana muda na wewe, wako na mama yao, mke naye hana muda na wewe. Kivipi? Nitakwambia. Sasa wengi wanasema wakina mama wanawaroga watoto, wanapumbaza akili. Mimi nakwambia hawawarogi wala hawapumbazi akili, bali shida ipo katika mbegu ya malezi tunavyowalea wababa watoto wetu. Na nitakusaidia siku ya leo. Ni ukweli ulio wazi, ukishastaafu baba, unaporudi nyumbani umestaafu, unabaki na mke, watoto wote wameshaondoka, wanafanya kazi zao katika shughuli zao. Mke hana muda na wewe, muda wote yuko kwenye vikoba, yuko kwenye ng'ombe, yuko kwenye nini, hana muda kuongea na wewe. Wewe unataka uongee na yeye, yeye hana muda kuongea na wewe. Mke naye anawaza, naongea naye nini huyu, miaka 30 anafanya kazi, hana muda na mimi. Akiondoka alfajiri akirudi usiku. Leo anastaafu, nataka tuongee. Najua anapenda story gani huyu. Nikimkwaza mkwaza. Kwa hiyo mke yuko busy na maisha yake aliyozoea. Mke hana muda na wewe. Kwa lugha nyingine, kama mume unataka story na mkeo baada ya kustaafu, anza story nayo ukiwa kazini, unapostaafu hiyo ni bembelezi. Anza story ukiwa kazini. Ukienda kustaafu iwe ni mwendelezo. Mimi wakati mwingine nikipiga story na maaskofu wananiambiaga, vipi ushanishtukia nini? Naambia lazima nianze mapema. Nisipoanza mapema najua kitakachofuata, kwa sababu kile nikwambie, ukishastaafu marafiki zako wote wanakuacha. Mahali pekee pa kuweza kuwa faraja kwako ni katika familia yako. Kama hujasafiri naye kwa miaka yote, don't expect baada ya kustaafu familia hiyo hiyo na bondi na wewe, never. Ndio maana kina baba wengi ni wapweke, halafu watoto wapo wakina mama. Wakati huo huo mtoto hata akipiga simu nyumbani, anapiga simu kwa mama yake, anaongea na mama yake saa nzima au nusu saa, wanaongea wanacheka, wewe uko tu unasoma magazeti mpaka matangazo ya michezo, hata kama umefunga Simba kama nini. Anaongea na mama yake, anaongea na mama yake mpaka wanacheka, mpaka wakicheka unajishtukia, wanacheka nini hao? Anaongea na mama yake, akimaliza anamuuliza mama yake, yupo wewe? Eh, yupo, mpo na yeye. Una simu yako, namba zako wanazo, hawakupigii, unaongea kwa simu ya mkeo. Anashika simu, anaongea na mwanao, eh, za leo baba salama, shikamoo baba. Vipi pressure? Eh, vidonda vya tumbo, sukari, hata anajua vyote unavyo tu. Dakika 3 kamaliza, amekata simu. Unawaza watoto ambao wamepoteza nguvu yangu yote kuwasomesha, ujana wangu wote nimepoteza kwao, leo hawana muda na mimi. Kwa nini? Hiyo haitoshi. Siku akija kuwatembelea, anakuta sebuleni, anakuamkia dakika 2, mama yuko wapi? Yupo ndani. Anakwenda kwa mama yake, wanaongea na mama yake, wanacheka na mama, wanapika chakula, wanakuletea kwenye kibakuli sebuleni, peke yako umekaa hapo unakula. Unawaza mbona hawali na mimi? Ujana wako ulikuwa unakula nao. Wanakula kule jikoni, wakimaliza wanakuja kuangalia, hujamaliza, hawakubembelezi, wanachukua, wanakwenda, wanamalizia. Hiyo msao utapona kweli? Hiyo haitoshi, wanamaliza kula, mtoto anaondoka, anamwachia mama yake 200,000. Mama, 200,000 hizi zikusaidie, zikutunze. Mama anafungia hela mahali kuliko ATM ya mashine. Anatoka na mama yake, anakukuta baba sebuleni, baba anakwenda na wai 20,000 hizi ziwasaidie. Mkitoka kumsindikiza mtoto, mama naye anarudi kwa baba, 20,000, unajua sukari imeisha. Kina mama Mungu anawaona, hata kama tuliwakosea, hata kama tuliwakosea, msilipize kisasi. Kisasi ni juu ya Bwana, tuhurumieni. Hiyo ndio maisha. Kama unaamini
Wazazi wawapende watoto wao, hasa hasa wa baba.
Wawapende watoto wao. Sana sana wamama ndo wanapenda sana watoto wao. Wababa wanaonekana tu kuwahudumia, lakini sio kuonyesha upendo. Tumefundishwa wazazi wawapende watoto wao, maana mzazi ukimpenda mtoto wako, naye mtoto atakuheshimu, naye atakupenda kama anavyompenda yule anayempenda.
Mtoto yeyote anayezaliwa duniani yuko na very strong bond na mama yake. Kwa sababu gani? Amekaa tumboni kwa mama miezi 9. Chakula cha mama ndio chakula chake, hewa ya mama ndio hewa yake, maji ya mama ndio maji yake, kila kitu anaunganishwa na kitu kinachoitwa placenta au kitovu. Kile kitovu sio jambo la kibiolojia tu, ni agano katika ulimwengu wa roho. Leo anazaliwa ananyonya titi la mama miaka 3, akichafuka anaisafisha ni mama. Hata kama akamshika baba anamwita njoo mwanao kanichafua. Usiku akilia mama anafanya kufukuzwa nje, nenda bwana nje mwanao analia bwana. Mama anatoka nje anaimba nyimbo za teki, anaimba nyimbo za kwaya zote, anamaliza mpaka mtoto ananyamaza. Mtoto akiangalia hivi anaona nyingine ni mama. Ndio maana huwezi kukuta kanga iliyoandikwa nani kama baba, zote ni nani kama mama. There is a very strong bond kati ya mama na mtoto. Na ndio maana anapokuwa anakuwa mtoto akiwa mdogo kabisa, jaribisha baba kumwambia twende dukani, anakwambia siendi. Twende dukani siendi. Lakini lazimisha sana twende dukani, anakuuliza mama naye anaenda. Maana ukimwangalia wewe hana uhakika na usalama wake. Usalama wake uko kwa mama. Ukiona kuna baba mtoto mdogo anaongozana naye, ujue amefanikiwa kwa neema ya Mungu kukianzisha chochote ambazo. Hiyo haitoshi. Katika mazingira hayo ambapo mtoto yuko na very strong bond na mama, kina baba wengine mnawatukana mama zao, watoto hao wakiwa wanaona na kusikia. Ni mbegu gani ya malezi mnayoipanda ndani yao? Wengine mnakwenda mbali, mnawapiga watoto hao wakiwa wanaona, wanasema moyoni, sina misuli ya kurudisha, lakini nitasoma kwa bidii, Mungu akinipa maisha na kazi, nitamtunza mama yangu ajue thamani ya kuwa na mtoto katika maisha haya. Mlee mtoto katika njia ipasayo, hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kuna vitu vingi ambavyo ametufundisha ambavyo binafsi mimi kama kijana nitaenda kuvifanyia kazi, na hata vijana wenzangu ambao hawakupata nafasi ya kuwepo katika makambi haya nitajaribu kuwaelekeza, ambao ni faida kwa taifa la kesho na kwa kanisa la kesho.
Nimejifunza swala la kuhusu mahusiano. Mahusiano nimegundua kama mahusiano kuna aina mbili za mahusiano. Mahusiano ya uchumba na mahusiano ya ndoa. Kwenye mahusiano ya uchumba tunashauriwa kitu kimoja, ni kwamba hatutakiwi kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Ila kama ni kwa wanandoa ni sawa, wanaruhusiwa kwa sababu wale wanakuwa tayari washafunga.